Waliotoka juzi nilijenga hoja moja hivi, nikasema kwamba maelfu ya Watanzania waliotoka kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 na kisha kupigwa risasi za vichwa na kuuawa kikatili kabisa na serikali yao wenyewe, walikuwa ni Watanzania maskini waliotoka kuandamana kwa kusukumwa na sababu za kimaskini, sababu za kiuchumi na sio sababu za kisiasa. Hapakuwa na political leadership katika yale maandamano. Ilikuwa ni protest ya Watanzania maskini ambao for years wameahidiwa maisha bora kwa kila Mtanzania, na hiyo promise haijawahi kuwa delivered. Huu ndio uhalisia. Unaweza kuupinga vyovyote vile unavyotaka, lakini truth is truth and truth is incontrovertible. Hautaigeuza kwa porojo. Ndio uhalisia uliopo. Kwa yeyote aliyepata fursa ya kupitia zile video clips ndogo ndogo za wale vijana waliopigwa risasi za kichwa kila mahali Tanzania, utagundua kwamba ni vijana wadogo wadogo kabisa ambao hawazidi miaka 25 30. Kundi kubwa, naweza nikasema zaidi ya 90% ni vijana wadogo wadogo ambao kati ya miaka 20 mpaka miaka 35, hawazidi hapo. Mimi nilifanya kazi ya kukusanya zile video nyingi kadiri nilivyoweza na kuziweka kwenye folder moja kwenye Google Drive. Nimesha share hilo folder mara kibao, na hata ukienda kwenye akaunti yangu ya Twitter X, nimeupload hizi video, ziko nyingi sana. Ukijaribu kuangalia aina ya watu waliouawa kwa mamia na mamia na mamia, ni vijana wadogo wadogo, ni watu wazima wachache sana ambao wanaonekana kwenye zile video. Ni vijana wadogo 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 wadogo. Sasa swali la msingi ambalo utakuwa ujiulize ni hili: ni kwa nini ni vijana wadogo wadogo? Hapa sasa unarudi kwenye ile hoja yangu ambayo nilijenga juzi, nikasema kwamba kwa miaka kibao population ya Tanzania imekuwa ikiongezeka kwa kasi ya ajabu. Mwaka 2002 tulikuwa tuna Watanzania milioni 34. Leo tunavyoongea tuna Watanzania milioni 71 plus. Tafsiri yake ni kwamba zaidi ya nusu ya Watanzania waliopo leo hawakuwepo mwaka 2002. Na ukiangalia sasa kwenye yale mauaji ya kimbari yaliyotekelezwa na serikali ya Tanzania, utagundua kwamba wengi waliouawa kwa mwonekano wao ni hawa vijana waliozaliwa kati ya mwaka 2002 mpaka sasa. Ni hawa vijana ambao wamejaa mtaani, ambao wana age range kati ya miaka 20 mpaka 35. Proportion ya hili kundi kwenye population ya Tanzania ni 35%, ni zaidi ya moja ya tatu. Kwa hiyo tukichukua milioni 71 tukagawanya kwa hii proportion, sawa, 35 juu ya 100, tutagundua kwamba zaidi ya watu milioni 25 Tanzania plus, kama sikosei, ndo hawa vijana wadogo wadogo. Sasa watafute hawa vijana katika shughuli za kiuchumi, ndio utaona uhalisia wa hili tatizo. Na ukirudi nyuma, kwa mfano, ukajaribu kuangalia zile takwimu za ajira kwenye sekta rasmi, na ninavyosema sekta rasmi namaanisha sekta ambayo watu wana uhakika wa kipato. Sizungumzii sekta, sizungumzii public sector, nazungumzia sekta rasmi. Hata kama mtu ana uhakika wa kipato cha shilingi 100, basi ana uhakika kwamba kweli atapata shilingi 100. Sekta rasmi. Now, population ya Tanzania mwaka 2002 ukiangalia takwimu, tulikuwa watu milioni 34. Out of that, watu ambao walikuwa ni economically active, sawa, walikuwa ni watu milioni 17.8. Kati yao Waliokuwa na ajira kwenye sekta rasmi mwaka 2002 walikuwa ni watu milioni 1. Okay? Watu milioni 1 kati ya watu milioni 17 ambao walikuwa economically active. Now ni muhimu hapa tukakumbuka context. Okay? Mwaka 2002 wakati kundi kubwa sana la Watanzania lilikuwa halina ajira rasmi, halipo kwenye sekta rasmi ya ajira, kulikuwa kuna justification, kulikuwa kuna hoja kwamba I say kati ya watu milioni 17.8 ambao ni economically active, ni watu milioni 1 tu wana ajira kwenye sekta rasmi, kwa sababu wao ndio wenye maarifa, wao ndio wenye skills. Nyie wengi bado ni illiterate, okay? Kwa hiyo pambaneni, tuzidi kuongeza kupata elimu, kupata maarifa. Mkiweza kuwa na elimu na maarifa kama hawa, basi na nyie wengi wenu mtaingia kwenye sekta rasmi. Okay, kwa hiyo kulikuwa kuna justification mwaka 2002 na kurudi nyuma kwamba I say okay, wengi hawapo kwenye sekta rasmi kwa sababu ya swala la maarifa, kwa sababu ya swala la elimu, kwa sababu ya swala la ujuzi. Okay? Then baada ya mwaka 2002 tukaanza kuja na promise nyingi sana za maisha bora kwa kila Mtanzania. Promise nyingi sana. Tukafungua shule za kata kwa wingi, tukachukua watoto kutoka kwa wazazi wao, tukasema kwamba ase nyinyi wazazi wala msihangaike kufundisha watoto kilimo, wala msihangaike kufundisha watoto ufugaji, wala msihangaike kufundisha watoto kuhusu trade zozote za familia. Tupeni sisi. Sawa, hii ni promise ya serikali. Tupeni sisi hawa watoto, tutaenda kuwa train, tutawapa formal education. Baada ya hapo wataingia kwenye soko la ajira, watakuwa na maisha bora, wataweza kujiajiri, wataweza kuajiriwa, wataweza kuongeza kipato, mtakuwa na maisha bora. Familia za Tanzania zilizokuwa kwenye tabu na mateso makubwa ya umaskini zikauza kila kidogo zilichonacho, kila kidogo walichokimiliki, wakasema kwamba tuchangie hawa watoto waondoke waende wakasome. Familia hizi zikaamua kufanya trade off, zikasema kwamba okay, sisi hatutachukua jukumu la kuwatengeneza hawa watoto wetu ili wawe wakulima, ili wawe wafugaji, ili waweze kuparticipate kwenye economic activities ambazo tunazifanya sisi. Badala yake tunawaamini ninyi serikali, wachukueni hawa watoto, nendeni mkawatunze kwenye hizo formal education centers mnazoziita shule, kwa kuamini kwamba baada ya hapo watakuwa na maisha bora, watakuwa na kipato. Fast forward mwaka 2026 leo tuna Watanzania milioni 71 wenye elimu mbalimbali, wenye degree za kutosha, wenye mamasters ya kutosha, wenye vyeti vya kidato cha sita, wenye vyeti vya kidato cha nne, wenye diploma, wenye certificates, wapo kwa mamilioni, wamejaa. Na swali la msingi, vipi ile promise ya maisha bora kwa kila Mtanzania? Je, hawa vijana wanaiishi ile promise? Wale wazazi waliotoa kila kidogo walichonacho kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule, hata kama ni kwa kujiuza miili yao, wakaamua kwamba watoto waende shule, vipi wanaiona ile promise imekuwa delivered? Wakiangalia hilo katika uhalisia hawalioni. Watoto wana mavyeti kibao, wamerudi mtaani, wana elimu lakini hawana ajira. Hawana ajira katika zile sekta za uchumi zilizoahidiwa na watawala, na wala hawana ajira katika zile trade, zile economic activities zinazofanywa na familia zao. Wamechukuliwa for years, 15 years, wakawekwa kwenye kambi zinazoitwa formal education sectors za watawala, wakanyimwa fursa ya kujifunza shughuli za kiuchumi za familia zao, wakalazimisha kuwa dependent, wenye maarifa ya mtawala ya kwenye vitabu lakini ambayo haya translate kwenye maisha halisi. Alafu baada ya hapo wakatelekezwa mtaani.
Hapo ndipo penye mzizi wa tatizo. Ukienda kufuatilia takwimu za ajira kwenye sekta rasmi tulizo nazo sasa hivi, zilichapishwa mwaka jana May, I think ilikuwa July 2025 pale National Bureau of Statistics, zinatuambia hivi: kati ya Watanzania milioni 31 ambao ni economically active, ni Watanzania milioni 4 tu waliopo kwenye sekta rasmi ya ajira. Watanzania milioni 4 tu waliopo kwenye wenye ajira katika sekta rasmi, haijalishi wanaingiza shilingi ngapi, ni milioni 4 tu. Na kundi la vijana, kwa mujibu wa takwimu za population yetu, kundi la vijana wenye miaka 15 mpaka 35 Tanzania ni asilimia 35. Okay? 35 plus. Ni zaidi ya vijana milioni 25 kwenye population ya Tanzania. Hata tukiamua kusema kwamba okay, tuseme kwamba walioajiriwa Tanzania ni vijana pekee, tutagundua kwamba kati ya vijana milioni 25 waliopo kwenye population yetu leo, ni vijana milioni 4 tu ndio wenye uhakika wa kipato, hata kama ni shilingi 100. Zaidi ya vijana milioni 21 wametelekezwa mtaani, hawana uhakika wa kipato. Now, hapa tena ni muhimu kurejea kwenye ile context tulioizungumza pale mwanzo. Mwaka 2002 kati ya watu milioni 17.8 ambao walikuwa economically active, ni watu milioni 1 tu walioweza kupata ajira kwenye sekta rasmi, na ilikuwa justifiable kwa sababu watu wengi walikuwa hawana elimu, watu wengi walikuwa hawana maarifa, watu wengi hawakuwa literate. Kwa hiyo ilikuwa reasonable kujenga hoja kwamba I say ninyi wengi hamna ajira katika sekta rasmi kwa sababu hamna maarifa, kwa sababu hamna ujuzi, kwa sababu hamjapata formal education. Well, akasema sawa bwana, sisi tunakubali kuwa isolated kiuchumi kwa sababu hatuna hayo maarifa yenu. Then from that point wakaanza kuwekeza vigorously kupeleka watoto wao shule. Wakasema kwamba hatutakubali watoto wetu wasipate maarifa kama sisi na mwishowe watengwe kiuchumi kama tulivyotengwa sisi. Tutawekeza kila tulicho nacho, tutatoa kila kilicho nacho, tutafanya chochote kile, ikiwemo kutweza utu wetu, kufanya biashara za hovyo kabisa, ikiwemo biashara ya umalaya, ili watoto wetu waende shule, kwa sababu tunakubali kusacrifice hii present yetu for the future of our kids. Wakafanya hivyo, wakawekeza muda, mali, rasilimali zote na malezi juu ili watoto wao waende shule. Wakaenda shule. Miaka 24 baadaye watoto wao wana yale maarifa ambao waliambiwa wao hawana miaka 24 iliyopita. Wana ule ujuzi ambao waliambiwa kwamba wao hawana ujuzi huo miaka 24 iliyopita. Wana vile vyeti, wana ile formal education iliyo justify the economic isolation. Yet wanashangaa, pamoja na watoto wetu kuwa na elimu yote hii, pamoja na sisi kuwekeza katika kuwapatia watoto maarifa ambao tuliambiwa kwamba wanatakiwa wayapate, wawi integrated kwenye shughuli rasmi za kiuchumi. Wanajiuliza, sisi ambao hatukuwa na elimu, hatukuwa na maarifa, hatukuwa na vyeti, tulikuwa tunafanya biashara ya ukahaba ili watoto wetu waende shule. Leo watoto wetu wameenda shule, wana vyeti, wana madigrii, wana kila kitu ambacho wanaweza kuyaongea, yet wanafanya biashara ile ile ya ukahaba ili kuendesha maisha. Kwa nini wasitoke kuandamana? Kwa nini wasitoke kudai? They are asking that question kwamba wao kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, kwa sababu ya kutokuwa na ujuzi, kwa sababu ya kutokuwa na whatever you can mention, walazimika kufanya biashara za ajabu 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 kuliko kawaida ili kuendesha maisha, ili kupeleka watoto shule, wakiamini kwamba the future is promising. Na waliahidiwa hivyo. And for years wamewaweka watu madarakani kwa promise hiyo hiyo kwamba maisha bora kwa kila Mtanzania. Kikwete amezunguka kila mahali akiahidi maisha bora kwa kila Mtanzania, Mkapa hivyo hivyo, Magufuli hivyo hivyo. Leo watoto wao kwa mamilioni hawapo economically integrated katika sekta rasmi, hawana kipato rasmi, hawana uhakika wa kipato, achilia mbali kwamba wana yote ambayo wazazi wao hawakuwa nayo miaka 24 iliyopita.
Unawajengea hoja gani? Na vijana nao wanajiuliza, tulipoteza muda wetu na nguvu na kila kitu kuweza kuaccumulate hii elimu mliotuahidi kwamba itatupa maisha bora. What happened to that promise? Yapo wapi yale maisha bora mliotuahidi? Kwa nini tunayaona kwenu tu, hatuyaoni kwetu? They have a valid question na watakuua bila kuwajibu ile swali. This is the root cause of the problem ambao watawala wanajaribu kukimbia kimbia. Lakini kama hiyo haitoshi, ndio vijana hao hawa ambao wanaona watawala hawana tone la nidhamu katika eneo la matumizi ya fedha za umma. Kuna zero fiscal responsibility baina ya watawala wa Tanzania. Vijana hawa milioni 21 plus ambao waliahidiwa maisha bora, wakaenda shule, wakapata vyeti, shule za watawala, curriculum ya mtawala, pedagogy ya mtawala, walimu wa mtawala, kila kitu cha mtawala, hakuna excuse yoyote ile. Walichukuliwa wakawekwa humu, alafu ile promise haijawa delivered, and then at the very same time wanamuona kiongozi wa mkoa, mkoa ambao wao wanaishi kwa tabu na mateso, kwa umaskini wa hali ya juu, anatumia milioni 640 kununua gari ya kutembelea. Ni kwa nini wasimchome moto huyu mtu? Wanaona katibu mtawala wa mkoa, mkoa ambao wao wanasuffocate kwenye shimo la umaskini, anatumia milioni 640 kununua gari ya kutembelea. Kwa nini wasimchome huyu mtu? Wanaona mkuu wa wilaya katika wilaya ambayo wao hawana ajira, wao hawana means ya kipato, wao hawana chochote ambacho kinaweza kuwapa nafasi ya kuparticipate kama binadamu, ya kuziishi zile natural right, freedom, justice and pursuit of happiness. Wanamuona huyu mkuu wa wilaya anaendesha gari ya milioni 300. Wanaona mkuu wa mkoa anakaa kwenye nyumba ya milioni 500. Katibu tawala nyumba ya milioni 500, mkuu wa wilaya nyumba ya milioni 500. Watu watatu wanatumia zaidi ya bilioni 3, wakati hawa vijana hawana kipato cha shilingi 50,000. Ni kwa nini wasitoke kwenda kuchoma moto? Ni swala la msingi sana ambalo tunapaswa kujiuliza. You promised these guys good life, ukawaambia mtakuwa na maisha bora, sio wawili watatu, wote. Inakuwaje leo baada ya kupata ile madigrii mliowaahidi, baada ya kupata ile maveti yote mliowaahidi, wanaona wanaoishi maisha bora ni watu wachache sana, alafu wao hawana chochote huku mtaani, wametelekezwa. Think about this. Niliona video moja ya dada mmoja ikataka kunitoa machozi. Dada anafanya biashara ya ukahaba, yuko pale Dar es Salaam, amefuatwa na mwandishi wa habari, anaulizwa kwa nini unafanya biashara hii? Akasema ni maisha, mimi sijachagua kufanya hii biashara, ni maisha, ni maisha ya tabu, ni maisha ya mateso, sina kipato, nimesoma lakini sina ajira, nifanyeje? Niendeshe vipi maisha yangu? Analalamika yule dada. Alafu wakati huo huo amenyimwa ajira, pesa ambazo zingeweza kutumika kumtengenezea ajira ndo pesa hizo hizo zinazotumika kumjengea mkuu wa wilaya nyumba ya kifahari, ndo pesa hizo hizo zinazotumika kumnunulia mkuu wa wilaya gari la kifahari. Alafu wakati huo huo wanamuona mkuu wa wilaya pale Ubungo anakuja kuwakamata wao kwa kufanya biashara ukahaba na kuwafunga. Kwa nini wasiende kumchoma moto? Think about this. Yaani unamuona kabisa yule yule ambaye ndiyo source ya tatizo lao ndio huyo huyo anayegeuka na kuwasulubisha kwa kuwa wahanga wa matendo yake. Kwa nini wasiende kumchoma moto? Think about this. Ni kwa nini wasiende kumchoma moto? Fikiria kwa mfano, mwaka juzi kulikuwa kuna kesi kule Iringa ya yule dada. Sawa, ni mama wa watu anayeonekana ni maskini. Unajua umaskini haujifichi, unaonekana hadi kwenye uso wa mtu. Ni mama anayeonekana amechapwa na maisha kinoma. Ameenda amenunua nyama, sijui ni ya swala, sijui amemkamata yule swala, sijui amenunua nyama ya swala, maskini anayo kwenye kindoo kidogo. Sawa, Ana vipande 12 vya nyama ya swala, swala paa, wale ambao wakati sisi tunakuwa tulikuwa tunaenda porini, tunawakamata, tunachoma, tunakula nyama, tulikuwa tunachunga mbuzi. Amekamatwa kwamba ana nyara za serikali, akapelekwa mahakamani, akahukumiwa sijui ni miaka 24 kama sikosei, sijui ni miaka mingapi, kwa kosa la kukutwa na vipande 12 vya nyama ambavyo alikuwa anaenda kuviuza ili aweze kuprovide chakula kwa watoto wake, au pengine alikuwa tu anaenda kula. Kwa sababu ya umaskini anaenda kufungwa miaka mingapi hiyo? Leo kwa nini watu wasitoke kwenda kuandamana kusema kwamba mmetulazimisha tuishi maisha ya utumwa, maisha ya tabu, maisha ya mateso, na hata pale tunapojaribu kusurvive bado mnatupersecute? Think about this. Na hatuzungumzie watu wawili, hatuzungumzie watu watatu, tunazungumzia mamilioni ya watu, millions, millions. Na hapa tunazungumzia kundi dogo tu la vijana, sio watu wote. Niliona video nyingine kule Tanga, mama akiwa analia kwa uchungu kuhusu mtoto wake, binti ambaye alifariki dunia wakati anaenda kujifungua. Mama anasema kwamba amempeleka binti yake mpaka hospitali akiwa na hali mbaya sana, anataka kujifungua, ana hali mbaya. Amefika hospitali, wamemnyima huduma, wamemwambia kwamba ni lazima ulipe shilingi 300,000 ili tuweze kumzalisha huyu binti. Mama hana hela, ame raise fund, amejaribu kutafuta kila namna, hana namna ya ku raise 300,000. 300,000 ni mountain kwa Watanzania walio wengi, ni mlima Kilimanjaro kwa Watanzania walio wengi. Sijui kama watawala wanaelewa hili jambo. It's a lot of money. Kwa mujibu wa takwimu za waziri wa fedha mwaka juzi, tuliambiwa zaidi ya asilimia 35 ya Watanzania hawana uwezo wa kujigharamia chakula cha shilingi 49,000 tu kwa mwezi mzima. Hawana huo uwezo. Yetu huyu mama anaambiwa alipe 300,000. 300,000, hichi ni kipato chake cha mwaka mzima. Anaambiwa alipe mtoto wake ajifungue. Mama amekosa ile pesa, maskini Arabi, binti amekufa na mimba yake. Complications zimetokea, amenyimwa huduma mpaka amekufa. Hebu jaribu kutafakari hili jambo. Jaribu kutafakari hili jambo. Tulimuona Chalamila kwa mfano, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akizungumza kuhusu mama wa aina hii ambaye ameenda hospitali kujifungua, amekuta hospitali hakuna vifaa, madaktari wanamwambia aende akanunue vifaa vya kujifungulia hospitali ya umma. Anapiga simu kwa mkuu wa mkoa, analalamika, anamwambia mkuu wa mkoa, nimekuja kujifungua mimi, sina uwezo, naambiwa niende nikanunue vifaa vya kujifungulia. Mkuu wa mkoa anajigamba kwamba nikamjibu nikamwambia kama huna uwezo wa kununua gloves, nenda kapasuliwe na mume wako. Think about this. Huyu ni mkuu wa wilaya ambaye anatembelea gari ya milioni 640 iliyonunuliwa kwa kodi ya umma, pesa ambayo ilitakiwa iende kanunue vifaa kwenye hospitali. Kwa nini hao watu wasipandwe na hasira kiasi cha kukusanyika barabarani na kuchoma moto kila kitu? Why? Now, katikati ya tabu na mateso yote haya ambao Watanzania wanayapitia, bado wananyimwa hata ile haki ya msingi ya kugugumia maumivu, haki ya msingi ya kulalamika, haki ya msingi ya kusema mkuu, umenikanyaga, mguu wako unaniumiza. Wananyimwa hiyo haki kabisa. Shedrack Chaula, kijana mdogo tu yule, amechora taswira ya rais akaichoma moto kwa kusema kwamba hakubaliani na matendo yanayofanywa na serikali. Wamemkamata, wamemweka jela miaka 2. Watu wamesimama, wametoa michango, wamelipa pesa iliyokuwa inatakiwa ilipwe ili atolewe. Ametolewa, serikali ikaona haitoshi, ikamkamata na kumteka na kumpoteza kabisa. Kijana yule Deus Soka hivyo hivyo anapita tu kwenye vijiwe vya kahawa anasema jamani, tudaini katiba mpya, tudaini fiscal responsibility, tudaini uwajibikaji katika serikali. Wamemkamata, wamempoteza. Tundu Lissu hivyo hivyo, Mzee Ali Kibao hivyo hivyo. Hao watu kwa nini wasijawe na ghadhabu ya hali ya juu mpaka wafikie hatua kusema kwamba enough with this shit? Why? This is the reality that we don't want to see.
Huo ndio uhalisia. Tumechukua mamilioni ya vijana, shindilia kwenye hayo mataasisi ya elimu mnayoita vyuo, sijui mnayoita shule, mmewalazimisha wasome kozi za ualimu. Mmehakikisha kwamba kila mwaka karibu 1/3 ya enrollment ya wanafunzi kwenye vyuo vikuu inasoma kozi za ualimu. Wakimaliza wakirudi mtaani, mnaajiri 20% tu au chini hapo. Wengine wote mnawaambia waende wakajiajiri. Yaani umemchukua mtu, umemnyonya kila aina ya resource aliyonayo, mpaka vile viwanja kule nyumbani, viamba, vimbuzi, vikuku, kila kitu ameuza ili aende chuo kikuu apate hiyo elimu. Tena ukaongeza na mkopo juu kusema kwamba wewe soma tu, tunakuhitaji. Akasoma for years, akamaliza kwa sera zako za enrollment, kwa sera zako za ufundishaji, kwa aina ya elimu ambayo wewe ndo umeiamua. Wamemaliza, amerudi mtaani, umekataa kumwajiri, alafu unamwambia aende akajiajiri. Yaani umemtrain katika white collar job, alafu unamwambia aende akajiajiri. Ajiajiri kufanya nini? Yaani mwalimu anajiajiri kufanya kitu gani? Tumeona wale vijana wa NATO wale, wanaitwa NATO, wakatoka wanapiga kelele, jamani, sisi ni walimu, mmetutosa, mmetuacha huko mtaani, hatuna ajira. Mwaka 2016 alivyoingia Magufuli, sijui mpaka mwaka 2020, miaka yote ile mitano alizuia kabisa ajira za walimu. Tumetengeneza backlog kubwa huko mtaani, hakuna nia yoyote ya dhati ya kuajiri walimu. Watu wamejaa huko mtaani hawana chochote, yet wakisimama na kudai tunaua, tunateka, tunapoteza, tunafunga. Kwa nini hao watu wasio na ghadhabu kiasi cha kusimama na kusema kwamba enough is enough? Huo ndio uhalisia. Tutajaribu kupakapaka mafuta, tutaumanipulate, tutajaribu kufanyafanya hiki na kile, lakini uhalisia ni uhalisia. Watanzania kwa maelfu waliotoka kuandamana na kuuawa kikatili tarehe 29 Oktoba ni Watanzania maskini waliotoka kudai ile promise ya maisha bora kwa kila Mtanzania, promise ambayo imeshindwa kuwa delivered. Huo ndio uhalisia na utabaki kuwa uhalisia. Utabaki kuwa uhalisia as long as tunaendelea kuwa na aina ya watawala ambao they don't care about the people. All they care about is power. All they care about is maisha ya kifahari. Ipo siku hawa watu watatoka na kuchoma nchi yote. Ipo siku tutatengeneza rebels, waasi, na hapatakalika. Nchi nyingi ambazo zilianza kuwa na civil wars zilitokana na mambo kama haya haya. Ukweli una tabia ya kulipiza kisasi endapo utapuuzwa, na tarehe 29 tuliona. Sasa acha tuendelee kupuuza and then we shall see. Juzi nilijenga hoja moja hivi, nikasema kwamba maelfu ya Watanzania waliotoka kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 na kisha kupigwa risasi za vichwa na